Nilikuwa nimemtaja Mheshimiwa Timotheo Paul Mnzava, atafuatiwa na Mheshimiwa Cosato David Chumi. Mheshimiwa Hamidu Hassan Bobali ajiandae.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi nami niweze kutoa mchango wangu kwa Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenijalia uzima, lakini pia nitumie nafasi hii kwa dhati kabisa kumpongeza sana Mheshimiwa Rais ambaye ndiye anasimamia moja kwa moja wizara hii, lakini pia ambaye anatuongoza kwenye nchi yetu kwa kazi kubwa na nzuri ambayo anaifanya ndani ya nchi yetu. Serikali ya awamu ya tano inafanya kazi nzuri, na ukiangalia kazi inayofanywa serikali ya awamu ya tano unashawishika kukubaliana na yale maneno kwamba ikiwezekana hatuna sababu ya kuwa na uchaguzi wa rais mwaka huu, Mheshimiwa Rais apite bila kupingwa. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri Jafo na Mheshimiwa manaibu waziri wote na katibu mkuu na manaibu katibu wakuu. TAMISEMI inafanya kazi nzuri sana. Mnafanya kazi nzuri, mnatusaidia sana na wananchi wetu ni mashahidi wa kazi kubwa na nzuri inayofanywa na TAMISEMI. Ni bahati mbaya tu kwamba jana nilisikiliza hotuba ya mzee wangu Mzee Jafari ambaye namheshimu sana. Ukisikiliza hotuba yake ni kama vile haoni kinachofanyika, lakini pia ni kama vile hata hotuba yenyewe hakuisoma, amekuja na mambo ambayo alikuwa anataka kuyaleta tuje tuyasikie. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia kuna hoja kubwa mbili. Hoja ya kwanza tunasema serikali zetu za mitaa zimepokwa mamlaka. Lakini hoja ya pili tunasema tumeporwa vyanzo vya mapato. Sasa hii ya ugatuaji wa madaraka, rasi mstaafu mzee wangu Chikota ameshaisema vizuri. Mimi niseme kidogo kwenye hili la kusema kwamba tumeporwa vyanzo vya mapato. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza sio sawa sawa tukitumia lugha kwamba vyanzo vya mapato vimeporwa kwenye serikali za mitaa. Sio sawa sawa kwa sababu kilichofanyika tunaweza kusema ni mabadiliko ya namna ya kukusanya mapato. Na mabadiliko haya yamefanyika kwenye sehemu kubwa tatu: nani anayekusanya, namna ya kukusanya na matumizi ya makusanyo hayo yanayokusanywa. Mheshimiwa Naibu Spika, ukienda kule vijijini leo wananchi hawatakuelewa kwamba wameporwa mapato, kwa sababu haya mabadiliko yaliyofanyika ndio yaliyotusaidia, pamoja na kwamba kwa tukusanya kodi za ardhi miaka yote, lakini tulikuwa kwenye halmashauri hatutengi fedha za kupima wala kupanga, na migogoro ya ardhi ikaendelea kuwa mingi. Mwaka huu wa fedha tuliokuwa nao, serikali imetoa bilioni 6 kwenye halmashauri kwa ajili ya kusaidia kupanga na kupima miji yetu, kazi ambayo mwanzoni hatukuwa tumeweza kuifanya. Lakini mwanzoni wakati tunakusanya halmashauri mapato kwenye halmashauri, premium ukiwa mtu anataka kumilikisha kiwanja kwa awamu ya kwanza ilikuwa ni 7.5% ya thamani ya ardhi. Baada ya kupeleka wizarani imeshuka imekuwa 2.5. Huku sio kuporwa, huku ni kuwasaidia wananchi. Lakini pia tukiangalia haya mabadiliko yanayolalamikiwa ndio yaliyotusaidia mpaka mkulima anayesafirisha mazao chini ya tani moja hatozwi ushuru. Haya ni mabadiliko yaliyowasaidia wananchi na sio kuporwa kwa vyanzo vya mapato. Haya mabadiliko ndio yatusaidia wajasiriamali akata kitambulisho cha shilingi 20,000 hasumbuliwi kwenye masoko. Mheshimiwa Naibu Spika, huku sio kuporwa kwa vyanzo vya mapato, huku ni mabadiliko ya namna ya kukusanya. Na mabadiliko haya pia yameonekana kwenye matumizi. Hata tungachua vyanzo vyote, sisi tusingeweza kujenga hospitali ya wilaya bilioni 1.5. Kwa mfumo huu wa makusanyo tumeweza kujenga hospitali za wilaya, tumeweza kujenga vituo vya afya, tumeweza kujenga zahanati. Tumebadilisha namna ya kukusanya na namna ya kutumia mapato yetu. Mheshimiwa Naibu Spika, nitumie nafasi hii kutoa tu ushauri kidogo kwenye maeneo machache yanayosimamiwa na Ofisi ya Rais TAMISEMI. Eneo la kwanza ni TARURA. Pamoja na kazi kubwa inayofanywa na TARURA, bado tuna changamoto nyingi kwenye maeneo yetu. Mheshimiwa Waziri Mkuu alifanya ziara, tunamshukuru, ametusaidia sana, lakini bado ziko barabara ambazo kwa sababu ya changamoto ya mvua hazipitiki. Kuna barabara ya Makuyuni kwenda Kwemshai, kuna barabara ya Makuyuni Zege mpakani, kuna barabara ya Msambiazi mpaka Lutindi, lakini pia iko barabara ya Kerenge kwenda Kijango mpaka Magoma. Mheshimiwa Naibu Spika, pia tuna changamoto ya madaraja. Sisi Korogwe tulipata maafa kabla hizi mvua za mwaka jana, tulipata mvua mwaka 2016. Kuna daraja la Makondeko kule Magamba kwa Lukonge, kuna daraja la Mswaha na kuna daraja jingine inaitwa daraja la Msituni kule Kimbo. Yaliharibika mwaka 2016, lakini mpaka leo hatujaweza kuyatengeneza. Kwa nini? Kwa sababu hatuna fedha. TARURA ina fedha chache. Tuiombe sana serikali. Hoja ya kuomba TARURA kuongezewa fedha ni hoja ya msingi, tunaomba ichukuliwe na ipewe uzito unaostahili. Lakini jambo la pili, tuwaombe TARURA kama wanavyofanya kwenye baadhi ya maeneo ya mijini, kubuni miradi na kuandika maandiko kwa ajili ya miradi mbalimbali, mtusaidie pia na maeneo ya vijijini.
Yako maeneo tukiandika maandiko tunaweza kupata fedha kwa wafadhili, tunaweza kupata fedha kwa wahisani, tukasaidia kutengeneza hizi barabara za kwenye maeneo ya vijijini ili wananchi wetu waweze kufanya shughuli vizuri, waweze kusafirisha mazao yao, lakini waweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, pia niwaombe TARURA, imarisheni sana kile kitengo cha kudesign. Haiwezekani daraja moja tukadesign tangu mwaka 2016. Haya madaraja niliyoyataja kila tukiuliza tunaambiwa wana design au kuja design. Ningeomba hichi kitengo kiimarishwe ili kazi ifanyike kwa wakati uweze kumaliza mapema. Mheshimiwa Naibu Spika, eneo jingine ni eneo la vituo, eneo la afya. Niwapongeze sana TAMISEMI kwenye hotuba, nimeona mmetenga fedha kwa ajili ya zahanati, lakini ningeomba tu nikumbushe alichokisema Mheshimiwa Kesi ni kitu cha msingi sana. Nitoe tu mfano mdogo, naomba ndugu zangu wa Korogwe mji wasinielewe vibaya. Halmashauri ya mji wa Korogwe ina mitaa 22, ina vijiji 7. Halmashauri ya wilaya ya Korogwe ambayo ndio Korogwe vijijini ina vijiji 118 na ina mamlaka ya mji mdogo mmoja yenye vitongoji 20. Unapotupa zahanati tatu kila halmashauri, unakuwa hututendei haki sisi wengine ambao tuna maeneo makubwa. Tunaomba sana muangalie namna ya kugawa hizi pesa ndogo mliokuwa nayo, sisi ambao tuna maeneo makubwa tuweze kupata ambacho kinastahili. Lakini pia tulipewa fedha kwa ajili ya vituo vya afya. Tumejenga kituo cha afya kule Korogwe kinaitwa Mkumbara, tunajenga kituo cha afya sehemu inaitwa Kerenge. Tulipewa milioni 200. Sasa sijaona kwenye bajeti mpango wa kuendeleza, maana milioni 200 ni kama jengo moja tu. Sasa tuna mpango gani kwa mwaka wa fedha unaokuja kwa maeneo mengine yaliyobakia? Mheshimiwa Naibu Spika, eneo jingine kama nilivyosema, pamoja na hivi vituo vya afya, hizi zahanati tatu tunazopewa, lakini bado tuna vijiji vingi na wananchi wamejenga kwa nguvu sana maboma ya madarasa na zahanati, na fedha hizi ni chache. Tunaomba sana muangalie namna ya kutuongeza tuweze kufanikiwa kufanya hiyo kazi na kuwasaidia wananchi wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, ningeomba kushauri eneo la mwisho kwenye
Muda wako umeisha Mheshimiwa. Muda wako umekwisha, asante sana.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa.